Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza Mungu awatie nguvu Watanzania wote wote kabisa kabisa, kwa moyo wangu wote kabisa. Mungu Baba awatie nguvu. Najua mmeumizwa na tukio la tarehe 29 kwa machafuko ambayo ilitokea katika nchi yetu. Naamini mioyo yenu imejaa huzuni. Mioyo yenu imeumizwa sana kwa sababu si ni jambo halija kutokea katika nchi yetu. Mimi binafsi sikuwahi kufikiri wala kuota ndoto kwamba iko siku katika nchi yetu tutafika hapa ambapo tumefika leo. Hata hiyo tarehe 29 asubuhi kuna watu ndio wapigia simu nikamwambia, mnaona hali ni amani saa 3. Maana ijua nchi yangu na wajua Tanzania. Hapo nilipitwa kando kabisa. Sikuwaza, sikuwahi kuota ndoto kwamba Tanzania nchi yangu mimi, nchi yetu sisi ambao naijua mimi imefika hapa, imefika leo. Leo Watanzania tunafundishwa na Waburundi na Wakongo na Wanyarwanda kuhusu kuishi kwa amani na upendo. Tumetia doa historia yetu. Tumeshusha thamani ya taifa letu. Mimi nimepigiwa simu na wachungaji toka Kenya, wachungaji wa Kenya, wanatupa pole ya Tanzania. Wanasema poleni sana kwa machafuko. Tunashindwa tuweke wapi uso wetu sasa. Tulikuwa tunakwenda kwa ujasiri Rwanda, mimi nimekwenda Rwanda, nimekwenda Kongo, nimekwenda Zambia, nimekwenda Mozambiki, mimi Anthony Sekelo. Nikijitapa natoka katika nchi ya amani. Wanasema kweli bwana, kweli bwana. Wanashangilia majirani zetu, wanafurahi sasa, walikuwa wanajivuna hawa. Tuone nchi ya amani, nchi ya Kiswahili ya amani. Ona na wenyewe sasa. Sasa si wakati wa kulaumiana huu. Ni wakati wa kuangalia tumejikwaa wapi. Sio wapi tumeangukia. Tumejikwaa wapi? Tulianzaje kuhama kwenye reli? Lini tulianza kutoka kwenye reli? Maana hii safari lazima kuna mahali ilianzia. Haijatokea tu ghafla tarehe 29. Kuna mahali haya mambo yalianza kupikwa, wanda mwaka mmoja, mitatu iliyopita, minne iliyopita, mitano au sita. Wapi tumejikwaa? Tumeasi Unyerere. Tumeasi Ukambarage. Hakika yake wale wote ambao wamesababisha nchi kufika hapa, mizimu ya Wanzagi haitawacha salama. Mizimu ya Wanzagi, Nyamurunda hatawacha salama. Zaidi sana Mungu Baba mbinguni hatawaacha salama watu wote ambao wana mchango kulifikisha taifa letu hapa katika tukio la aibu la huzuni ambalo linasikitisha. Aibu kabisa. Tumeaibisha nchi yetu. Kila moja, hakuna mtu wa kujitoa katika lawama hii. Wote sisi, mimi na wewe, lazima tuna mchango nchi kufika hapa. Kwa njia moja au nyingine tuna mchango kwa nchi kufika hapa. Tukiangalia tupojikwaa tutapona. Tusipoangalia tupojikwaa, ili tukio litaendelea kujirudia mwaka hadi mwaka. Mimi umri wangu umeenda kiasi kikubwa, na mili magonjwa maradhi mengi, hatuko wazima sana. Leo miguu imevimba, kesho moyo umeenda kushoto, kesho figo zimeharibika. Kwa vyote maisha yangu hayatazidi miaka 10 20 ijayo, nitakuwa sipo duniani. Tunawaachia nini watoto wetu? Maana amani ambayo tunaivuna leo, tunajivunia leo na jana na juzi, hatukupanda sisi hii mbegu ya amani. Walipanda baba zetu miaka ya 58, miaka ya 60, miaka ya 70, miaka ya 80. Walipanda baba zetu. Sisi tunavuna matunda ya baba zetu. Je, sisi tunapanda nini ambacho watoto wetu watavuna miaka 10, 15, 20 ijayo? Kila mmoja, asiwepo mtu wa kujitoa katika lawama, wala asiwepo mtu wa kumlaumu mwingine. Usihukumu utahukumiwa, usilaumu utalaumiwa. Yesu alisema kila mmoja awe sehemu ya lawama hii, ndio nchi yetu itapona. Kila mmoja awe sehemu ya lawama hii, kila mmoja. Chifu Anthony Sekelo Mzopako, niwe sehemu ya lawama. Maskini mimi nilizembea wapi Anthony Sekelo? Je, kwenye maombi? Je, kwenye sala? Wapi nilizembea? Hata amani ya nchi yetu imeanza kutuponyoka. Turudi kwenye vikao vyetu vya siri vya ndani kama familia. Je, tuliacha kuwasukumizia watoto msikitini na makanisani? Mimi Anthony Sekelo kumpenda Mungu nilifundishwa na baba na mama. Hasa mama yangu ana mchango mimi kwa nilivyo leo. Mama yangu alinifundisha kwenda kanisani, Biblia kuipenda. Je, sisi tumewajibika kiwango hicho?
Kuwapeleka watoto wetu kama ndugu zangu Waislamu, kuwapeleka watoto madrasa, kuambia mila zetu za Tanzania, utamaduni wetu. Tumeanza utamaduni wa ajabu Tanzania. Sisi Watanzania waoga, ukiona hata kuku amekufa unaogopa Mtanzania. Ukitaka kumpiga mwenzako akisema samahani, usinipige, nihurumie, nimekosea, unaambia sawa, usirudie tena. Tanzania tunaachana viti, kaa mwenzangu pale, na peana maji ya kunywa sisi. Mtu usiyemjua na Tanzania. Sasa unaenda wapi? Naenda huku. Apita huku, sipo utapotea. Watanzania leo tumekuwa watu wakatili. Nani ametuloga Watanzania? Anasema Mtume Paulo. Paulo mtume anasema nani ametuloga? Nani ameloga nchi yetu? Nani mchawi wa amani yetu na umoja wetu na utulivu wetu? Ninaomba kwa jina la Yesu, kila mmoja awe sehemu ya lawama hii. Tuangalie tulianza lini kupoteza tunu nzuri ya amani na upendo. Upendo jamani, upendo wa Tanzania. Huruma watu wa Mungu, huruma jamani, tupendani wa Tanzania, tuhurumiane wa Tanzania, tuache ubinafsi wa Tanzania. Mpende jirani kama unavyojipenda mwenyewe. Ishi kwa ajili ya Mtanzania mwenzako, ishi kwa ajili ya Mnyaturu, Mnyaturu ishi kwa ajili ya Mchaga, Mchaga ishi kwa ajili ya Mbena, Mbena ishi kwa ajili ya Mnyakyusa, Muislamu ishi kwa ajili ya Muislamu, Mkristo mliosoma ishini kwa ajili ya wasiosoma, matajiri ishini kwa ajili ya maskini. Ndio Tanzania. Ninawaomba kabisa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, turudi kwenye misingi ya utu wetu, mila zetu, utamaduni wetu, upendo wetu, umoja wetu, mshikamano wetu. Tuache upuuzi huu na wote tutubu, tutubu kabisa. Kila mtu tubu, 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 tubu. Mwambie Mungu wako unisamehe. Kama nyinyi muamini Mungu, mwende kule kwenye kaburi ya Mwalimu Nyerere kwa Kambarage. Mwende kule mkaombe msamaha kwenye mizimu ya Mnyamurunda. Mwende kwa Wanzaki kule mkatubu kwa Wanzaki kule kaburi la Nyerere, mkasema Baba tusamehe Kambarage. Uituache nchi yenye umoja, yenye upendo. Tumeanza kuparaganya taifa letu. Wote, kila mtu kabisa. Msilaumu tu serikali, hata nyinyi raia. Raia msilaumu serikali, serikali isilaumu raia. Kila mmoja akiwa sehemu ya tabu hii, yamkini Mungu atatuhurumia. Na wapeni pole sana, jipeni moyo watu wa Mungu. Mungu ashike mioyo yenu, msiamanike. Msiamanike. Msigafirike. Mkigafirika shetani atazidi kupata utukufu. Tushuke pamoja. Maandiko yanasema hekima ni bora kuliko silaha za vita. Hekima ni bora kuliko silaha za vita. Twende watu wa Mungu, tuzungumze kama Watanzania kwa lugha yetu azimu tamu Kiswahili. Tuseme, tuache kiburi, tuache misimamo ambayo haina tija kwa nchi yetu. Tuangalie taifa letu kwanza. Tushuke chini pamoja. Tuzungumze wapendwa. Tujikumbushe miaka ya 70. Tujikumbushe miaka ya 60. Tujikumbushe tulikotoka wapendwa, tujikumbushe, tuseme shetani, tumefikaje hapa? Shetani kwa umetuleta hapa. Tunakataa kwa jina la Jamhuri ya Tanzania. Tunakataa chuki, nakataa mauaji, nakataa uasi, nakataa usaliti, tunakataa wa Tanzania. Nataka tu wapendo kwa jina la Jamhuri ya Tanzania. Nataka nchi yenye upendo, yenye umoja, yenye mshikamano, inaweka mbele maslahi ya mwingine. Ninawaomba sana. Niliwasihi tarehe 28 msiandamane. Tulieni, mwenzi amani ya nchi. Mkasema mzee chawa, si kiroboto, si mende. Haya, mnaona sasa? Naona sasa. Tumekaa ndani siku 3, 5 si ndani hakuna kula, hakuna katu kula kwa ngama. Ndani wote kama kuku. Sasa kuna mimi tumelala. Mnaona sasa? Ndio mtajua amani ni zaidi ya haki. Bali kama hakuna amani, hakuna haki. Haki, amani ndio msingi wa amani. Acha ujinga. Tadai ama haki wakati hakuna amani. Tadai haki. Unadai haki kama nchi imetulia, kuna amani. Mungu aturehemu pamoja, tusamehe pamoja. Nawashukuru sana kwa kukubali kwa wapole. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki wa Tanzania. Awalinde watu wa Mungu. Mungu awapeni moyo, turudi kwenye misingi ya utu wetu, upendo, mila zetu, utamaduni wetu. Turudi kwa Mungu wetu jamani, tuache kiburi, tuache kujigamba, tuache kututisha misuli. Hekima ni bora zaidi ya silaha za vita, maandiko yanasema. Hakuna mahali bunduki ileta amani katikati ya jamii iliyoshikamana hivi. Bunduki inakuwa ina nguvu kwenye mipaka ya nchi, ndani ya nchi hakuna mara bunduki. Bunduki ni kama Panadol tu, inatuliza maumivu, lakini haiondoe tatizo. Kinachoondoa tatizo ni upendo, mazungumzo. Upendo, mazungumzo, huruma, rehema, hekima, busara ndio inaondoa matatizo.
Bunduki ni panado tu papa, lakini tatizo pale pale. Anasema Selemani, Nabii Selemani, hekima ni bora kuliko silaha za vita. Ulimi laini huvunja mifupa, anasema Selemani. Yaani mazungumzo yana nguvu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante sana.